We want to take another face of Mombasa yangu. Tukichukua hawa na nyinyi pia mutapatiwa idadi yenu kila sub county, mutupatie vijana wale ambao wanaweza kufanya kazi na wenzao pia vile vile. Na nikiwa naelezea hayo, kile nitaomba, kwa sababu hapa nyumbani kunaweza kuwa ni Kisii, but this is where you are right now, this is your home. Na nimeambia hii kwa wale hata ma MCAs wakiwa wanatoa bursaries, I always tell them, please ensure, kwa sababu Mombasa is a cosmopolitan county. Mombasa ndio ile county ambayo iko na makabila zote, dini zote. Wakati Mombasa ikichemua, lazima mtu kutoka Lamu atatafuta handkerchief. Wakati mtu Mombasa akiteguka, kuna mtu kutoka Kisii atatafuta ile kaluma aweze kumpaka mtu, kwa sababu hapa ni chimbuko ya dini zote, kabila zote, watu wote wako hapa. Kile nitaomba, we will put in place mechanisms. Hata hawa vijana ambao kwamba will take in interns and this Mombasa yangu, they have to be in Mombasa. Wawe ni vijana wa hapa hapa ambao wamesomea hapa, kura zao ni za hapa, wao ni vijana wa hapa. Tunajua ya kuwa tunaweza kuwasaidia wale, kwa sababu hata yule kijana akinunua maziwa kwa duka, ile duka, yule mwenye duka anaenda kulipa kodi, yule mwenye duka anasomesha mtoto wake. And this is how we can be able to make sure hii gurudumu ya Mombasa iweze kuendelea. Tumeelewana hapo, sio? Juzi nimeongea na waziri wetu wa finance, the CEC is here, na nimemwelezea tunashukuru Mwenyezi Mungu, the county government of Mombasa has greatly made strides in our credit rating. Unajua kuna county nyingine sasa hizi ziko kwa CRB. Mombasa is not one of them. So hata leo asubuhi nilikuwa kwa kanisa fulani na MCA wa huko anaitwa Mwaura, AIC Church in Kongowea, na kuna mamama wako na viti, wako na tent, na nimepeana amri to the Department of Finance wataika waeke open day. County Secretary, you are here, please take note, ili hizi vikundi za biashara zote ziwe pre-qualified. Then we will not even take it there alone. Once we have pre-qualified you, kwa sababu credit rating yetu iko juu, we will even give you access to financing, ili ukipatiwa biashara na serikali ya county, banki najua ya kwa hii pesa itaregea, kwa hivyo unapatiwa financing, and there are already banks that are ready to be able for us to do that. So very soon we will be announcing that. Tumalize hii likizo ya Krismasi, na kama tujaonana kabla Krismasi, mnaweza kunipa zawadi yangu leo leo ya Krismasi pia, si mbaya. Nimesikia habari ya vikundi ya kina mama. Tumekubaliana na MCAs wetu hapa that by I want to finish this.
Hapo PhD waanze kulipa serikali ya county. We are now reversing it. These services will be given free of charge, and wale madaktari watakuja pale, unafanya biashara, wakudunge sindano hapo, unafanya biashara. Na kuna mazuri mengine ambayo kwamba tutakuwa tunaya believer in the Ward Development Fund, kwa sababu mimi nilikuwa mbunge muhula mbili na najua ile kazi nilifanya na CDF. Ni lazima hawa wabunge wetu wa chini wawe na an affirmative fund and they also have a ward development fund. Lakini musiwalaumu sana, kwa sababu ile pesa ikigawanywa, ninawatetea, ile pesa ikigawanywa kwao, like my sister Milka here, my brother Oje, huyu ako na ward nzima, huyu ako na Mombasa nzima. But now there's something that I'm doing. This will now surpass dini, it surpass also tribe. And I want from the beginning of next year, actually I have asked the Department of Education kuweka mikakati. We are going to start a governor's scholarship program where, na nimewaambia sitaki kuambiwa tu ati wale top, kwa sababu tutatoa watoto wa shule mbili, shule tatu, zile shule nyingine tutashindwa kutoa vijana. Na mimi najua because I have done this before. Kuna vijana ambao niliwasomesha walikuwa wanasoma zile mitaa zile za mabandani kabisa. And today some of those young people are doing their degrees because they were given an opportunity. So we want to replicate this. And in the process of replicating hii sasa lazima munipe nafasi, ile scholarship program will be on merit. Nimeambia department waangalie, kama wataangalia katika kila shule, waangalie the top students kadhaa wachukuliwe, we adopt them as a county government. But bidii ya kijana ndio itakaweza kumfanya aendelee. I think hapo itakuwa ni fair, sio? Kwa sababu bidii haijui dini, haijui rangi, haijui kabila. Bora nimekupatia mkono. Hii scholarship program will be across the board, will be across all the constituencies, all the wards, a scholarship program purely based on need and merit kwa wale watu wetu. Ile nyingine ya bursary, by hawa waungwana watakuwa na fund nyingine nimewapatia, by this month watapatiwa form, lakini msiwachinje roho. Mimi nitaangalia njia, niangalie ile hesabu ya balances vile ziko, because I have today also made a declaration. Every place of worship in Mombasa, kama ni kanisa, kama ni msikiti, wajulishwe habari ya hizi bursaries na wao waweze kuallocate, because these are the promises tulifanyia watu wakati wa election. Tulienda kwa makanisa tukasema nikikuwa gavana mutanipatia vijana. Sahii hakuna tena story ya kwa muta muta muta, sahii ni story ya nipatieni vijana. So we are going to start that. Hii fee ya Januari ikilipwa, we will have allocations that are coming from places of worship, kuanzia misikiti na makanisa yetu yaweze kuwasaidia hawa watu. And I will try and look, sitaki kufanya commitment yoyote kwa sasa, but wacha niangalie zile hesabu. Unajua Evans anaandika notes tu hapa, nikimaliza ananiambia, huyu jamaa uniuliza, gavana, hizi ahadi zote umezichukua? Na mimi nauliza swali moja, have I ever made a promise and I don't deliver? And I'll tell you why. Ukiweka roho safi na uweke watu mbele na uamini Mungu, everything is possible. It will be done. Watu wananiuliza, how did you do the Ward Development Fund? It will be done and it has been done. Watu wananiuliza Mombasa yangu nafanya vipi? I have done it and it will be done. Hata hii NHIF nilipeana nafasi na nikazunguka mimi mwenyewe.
Hawa ma MCAs ni mashahidi na ma CCs. Rashid pia tulizunguka naye. Tukazunguka kila pahali, nikaambia watu tafadhalini chukueni kadi zenu za NHIF. Wengine waliona ni jokes. Sahi, as we are speaking, we have just made another payment to the health fund. He, as we are speaking, I think the payment was processed on Friday, isn't it? On Thursday. Tumelipa. Hiyo NHIF hata sio yangu, mimi nalipiwa tayari na mshahara yangu. Hii ni ya watu wa Mombasa ili wasisumbuke. Sasa unajua lazima pia mkiniambia watu wanataka NHIF, I'll need to ask one question only. Because no one who applied wakati ile nikizitoa, watu waliniuliza utaweza vipi hizi hesabu, and I managed it. As long as you are from Mombasa, no one was denied that NHIF. Na haiwezekani ya kwa ati ulikuwa lazima ujue gavana, kwa sababu wale tulikuwa tumetarget ni watu 20,000. How do I know 20,000 people in person? So as long as, tena mimi hii serikali, I want it to be very clear. I know there's a narrative going around in other parts, sijui serikali ya shareholders na nini. This is a government for all. We will serve every single person because it is our God-given mandate to be able to serve everyone, and it is our constitutional mandate to serve everyone. But now vile tumeona ya kuwa kuna wengine hawakuchukua hizi kadi, wacha pia tuangalie hesabu. I give you my commitment that we will allow you to nominate watu from every sub-county. Nitawapatia hesabu baada ya kuongea na the CEC for Health. Niangalie slots kama zilikuwa zimebaki tuweze kuwapatia, na hata nikikutana na community nyingine pia na wao niwapatie, tuweze kuwaongezea wale watu wa NHIF. The CEC for Lands is here. These are the instructions napeana. You will sit down. Hii ardhi ya Tononoka ambao marehemu mzee wangu alipeana. I'm aware of this property. I want you to just check and confirm the land status. But kuna kitu serikali yenu inafanya na kuna sheria mimi nitapeleka assembly. Probably hata nitawa request assembly we will write to the speaker to request kidogo muje for that sheria. We're creating a fund ya ardhi. In Mombasa tuko na kitu ile inajulikana tenant at will. Mwenye nyumba ni mwingine, mwenye ardhi ni mwingine. Tumeelewana, sio? Sasa ukitaka kujua mfano ile mfano ya mitaani to describe that, ni ule jamaa mmoja mwenye soksi ni mwingine, mwenye kiatu ni mwingine, mwenye shati ni mwingine, na mwili ni hiyo hiyo moja. So we are going to now do what is called tenant landlord at will. Yule tenant ikiwa amekubali na yule landlord amekubali, first thing we will do, tutaingilia kati, tuta negotiate, tutaangalia ile bei ya ardhi ni pesa ngapi. We will now do a valuation. Kisha baada ya pale ile fund ambayo kwamba itakuweko, tutanunua ile ardhi kama serikali ya county. Then after that, yule ambaye atakuwa title deed kwa jina yake ako na option mbili. Either useme ya kwa gavana, mimi nataka title deed yangu, pesa ile yangu, kiwango changu ni hiki, ile nililipiwa. Kama hauna fedha, tutakuacha ukiwa unalipa land rates, utakuwa na unalipa pamoja na ile deni ya ardhi kwa muda wa miaka kadhaa. Ukimaliza uko na cheti chako, unaweza kusaidia watoto wako muendelee. And I think this fund will be a game changer for Mombasa. It will be a game changer because haya matatizo ni mingi sana katika hii Mombasa. Unapata watu wako, wengine wako Maarabuni, wengine juzi nimesikia wengine wako Jerumani, anaenda, someone is somewhere abroad, manages to get a court order. How do you remove 100 families, surely? Hata mimi nikauliza, unajua, wacha nisiongee mambo mingi, naona makamera ziko hapa, sije tukaambiwa ni mambo ya contempt, lakini we will not allow our people to be subjected to such kind of ridicule.
The county government of Mombasa will defend its people when it comes to such matters. Na hata yule ambaye kwamba karatasi inasema ardhi ni yake, we will go out of our way and negotiate with that person and give them a payment plan on behalf of the people of Mombasa. That is the role of government, and I believe that is the way we will do it. Na nimesikia hapa mambo mengine. The CC for Trade has a bill. It's called the Mombasa Cultural Bill, Cultural and Heritage Bill. Hii bill ikiweza kuletwa sasa, haya mambo mengine yote including haya mambo ya dancers wetu wakienda kucheza ama nini, itakuwa sasa we have a legal framework. I want to appreciate the CECs because na chief officers, because if there's no vote, there's no vote. Otherwise you'll end up having a problem. So kama hakuna vote, our role now is to make sure over the year what has been the need, watu wanahitaji kitu gani. Mkitengeza budget, create a budget based on the needs of the people. Sio akili yetu vile inatutuma, akili ya watu vile inatuambia, ndio tutaendelesha hii Mombasa sawa sawa.
I was kind. Even when you didn't deserve it, I was kind.
Kama vile nilichukua ahadi na nikatekeleza hiyo ahadi.
Even when you treated me so badly, I was kind.
Hawa watoto wetu wote wa shule, all our children who go and represent Mombasa.
Even when I heard everything that you had said about me, I was kind.
Again, the county government of Mombasa is amongst the first counties we actually finance hawa watoto wetu wenye kwenda music festival, sijui wengine walienda drama, wengine walienda wapi. And we took care of at least the transport expenses. Part of those expenses were paid for by the county government of Mombasa. So there's nothing wrong, tutajaribu tuangalie njia ambayo kwamba tutaweza kuifanya haya mambo mengine. Na mimi nadhani mingi nimeshaweza kuelezea. I want to assure you, tutaendelea hii safari pamoja. We will walk this journey together. Mine here leo ilikuwa sio ati kuwaambia ati nawaomba kura. Hiyo mimi najua tayari niko nayo. Ile kitu ambayo kwamba nawaomba kwenu ni ushirikiano na yale mapenzi ambayo mumeweza kunipatia. Binadamu si wa kusahau, na asiyeweza kumshukuru binadamu hata Mungu pia atakuwa hawezi kumshukuru. So thank you very, very much. Ningeomba kwa unyenyekevu, in the next, I think it's going to be in the next 10 minutes or so, I'm needed at a wedding. Na unajua hizi harusi za Waislamu, hata mkinipatia mtoto, harusi zetu ni dakika 5 tu na imeisha hiyo story. So in the next 10 minutes there's a wedding that I have been invited to. That's why nilikuwa najaribu kuwaharakisha jamaa. And if I don't go to that wedding, pia nitakuwa nimewakosea na wale wengine. Lakini nikiondoka hapa, nimemshika Rashid. Rashid ananiambia ya kuwa Exchequer bunge hawajalipwa allowance tangu lini? Tangu eh? Hakuna CDF wamepata parliament, na angalau hao wako na Ward Development Fund wanasaidiwa saidiwa. Wabunge itabidi wawe ma MCA Mombasa sasa. Angalau huku kidogo mambo yanakuwa. Lakini tumejikokota kokota hapa sisi viongozi, na taachia 500,000 iwe ni fare yenu, 500,000 fare yenu. I'm sure mutajua vile mutagawanya wenyewe kwa wenyewe, si ni sawa namna hiyo? Sawa sawa, sio? Wakisii, asanteni sana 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 sana. Weka ngoma ya Shabana.
Hana mpinzani, sio